Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa Malaika, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Malaika bwana kuwa ameingilia kati kinachoendelea kati ya Zuchu na Wasafi Record Label na Wasafi Media, ambapo Malaika yeye amemvaa mume wake aliyekuwa mume wake Ricardo Momo, kwa sababu Ricardo Momo kufanya pale interview Mashamsham na kuulizwa lile swali kwamba vipi Diamond atamoa Zuchu na kusema Mungu ndo mpangaji wa yote, na Zuchu akawa amechukia na kuandika kwamba mimi simlazimishi huyo ndugu yenu kunioa. Kama mnahisi kwamba kuna wanawake wengine ambao wanafaa kuwa na Diamond Platnumz, basi mwambieni aende huko, alafu muone kama mimi nitamshikia mapanga, bastola wala mabomu kumfuata. Sasa Malaika amekuja na kusimama upande wa Zuchu na kusema Ricardo Momo alikosea na sio kila kitu lazima kuingilia, na akamuonya Ricardo Momo kwamba nadhani umejifunza, umepata funzo hapa. Sio kila kitu, sometimes sio kila kitu lazima cha kuingilia. Alafu akasema karma is real. Sasa maoni ya watu ni mengi kwa kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na hiki ambacho amekisema Malaika, ambapo huyu akaja akasema kwamba hizi ni kiki tu, hakuna jipya. Huyu akaja akasema ni sawa, lakini Diamond Platnumz hatamuoa Zuchu. Ricardo Momo sidhani kama alifanya kosa lolote katika kuongea hayo. Huyu akaja akasema pia kwamba kimemlamba. Huyu akaja akasema pia kwamba tuko vere. Huyu akasema kwamba huyo naye angetulia tu na mikalio yake kama sufuria ya Wakinga. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo naye na mikalio yake mikubwa kama nini, anaongea nini? Huyu akaja akasema kwamba Malaika move on, wacha kupoke pua lako kwa ex, mbona yeye hana muda na wewe? Anasema kiki kwa kina Hamo na Mwijaku zimefeli, umepata sasa pa kutrendia. Huyu sijui hapa na maana gani juu juu hapa, ambapo anasema Malaika move on, wacha kupoke pua lako kwa ex, mbona yeye hana muda na wewe? Kiki zako kwa kina Harmonize na Mwijaku zimefeli, umepata sasa pa kutrendia. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje leo ni piga ua, kaweka emoji za kucheka. Yakasema pia kwamba tuko busy na CCM, kwani kuna nini huko jamani? Yakasema kwamba hivi Mange Kimambi yuko wapi? Anasema mstuke, labda hayuko Marekani. Yakaja akasema kwamba jamani, karma ipi tena hiyo ambayo Malaika anaimaanisha? Karma ipi hiyo ambayo Malaika anaimaanisha? Of course hata mimi najiuliza sana kwamba ni kitu gani ambacho Malaika hapa anakimaanisha kwa Ricardo Momo kwamba karma imeanza kumtafuna mwana. Yakasema pia kwamba msijimalize sana. Yakasema pia kwamba leo huyu naye ajitulize na mzigo wake aliobeba, asijibebeshe mizigo mingine, hana miguu ya kuhimili mizigo miwili. Watu bwana wanamchana kweli kweli Malaika kwamba bwana atulie na mizigo yake aliyoibeba hiyo. Hana miguu ya kuhimili kubeba mizigo yote miwili. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba dada Makalio naye atulie, anatafuta kutrend nini? Huyu akaja akasema huyu naye ni makasiriko ya ndoa tu, kaweka emoji za kucheka. Huyu naye ni makasiriko ya ndoa tu. Huyu akasema kwamba yeye kinamhusu nini? Kama hajaingilia mambo ya Wasafi yanamhusu nini? Yakaja akasema pia kwamba makasiriko ya ndoa hayo. Yakasema kwamba huyu sasa kwamba huyu sasa kinamhusu nini? Okay. Kwa sababu kwamba huyu naye anadakia, anadhani atarudiwa tena. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba atulize komo lake huyo naye. Anasema haya mambo mengine jamani hayamuhusu. Huyu akaja akasema watu wana promote albamu na nyimbo zao, sisi tupo busy kusema mambo mengi. Kikubwa tusubirie kitakachofuata tu baada ya hii kiki. Huyu akasema pia kwamba siku hizi wanaume tumekuwa wambea. Anasema kwamba kama mbwa yani. Yaweza kwamba hiyo familia ni washamba sana wa utajiri wanaishi kwamba wanaishi by the way, hapa nataka kwamba wanahisi Mzenji ataondoka na mali.
Kwa sababu kwamba Zuchu ana kipaji kikubwa, anaweza kufanikiwa akiwa na Wasafi au la. Shida yake ni low self esteem, kwamba shida yake ni low self esteem. Anasema kwamba na wasichana wajifunze. Anasema mwiko kumvulia pichu au chupi bosi wako. Bosi wako ni kama baba yako mzazi. Anasema ni marufuku kumvulia nguo zako za ndani. Yakaza pia kwamba huyu naye ndo ajifanya anajua karma. Anasema kwamba si asingeweka makalio bandia. Eti huyo naye asijifanye anajua anaijua karma. Kacheka. Anasema kwamba si asingeweka makalio bandia. Yakasa pia kwamba na nikikukuta naye patachimbika nitakutia makonzi. Leo katiwa yeye makonzi. Da. Kwamba Zuchu bwana aliimba nikikukuta naye patachimbika nitakutia makwenzi. So yeye hapa anasema kwamba leo yeye ndo katiwa makwenzi. Yakasema pia kwamba nitakutikisa, kaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba mwaka 2025 umekaribishwa uhalali kabisa. Mwaka 2025 umekaribishwa kiuhalali kabisa. Huyu akasema pia kwamba tunangoja Simba azungumze kwenye hili, mambo yatakuwa yameisha. Kwamba bwana Simba akishatoa tu tamko basi mjadala utakuwa umefungwa. Lakini Simba akikaa kimya mjadala huu ni mrefu sana. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu naye anataka kiki. Kwanza Ricardo Momo kaongea kwa busara sana, hajafungamana na upande wowote. Karima gani anayoongelea huyu naye? Of course hata mimi ndo kitu ambacho najiuliza kwamba ni karima gani ambayo Malaika ameimanisha kwamba Ricardo Momo atapata, yani Ricardo Momo imempata, kwamba kila ambacho Ricardo Momo alikifanya kwa Malaika kimemrudia mwenyewe, au kila ambacho Ricardo Momo alikifanya kwa mtu mwingine kimemrudia mwenyewe.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.